Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV? Karibu kwenye kurasa za magazeti tukidodosa vichwa vya magazeti vya siku hii ya leo ya tarehe 19 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Na mezani kwetu leo hii tuna magazeti mbalimbali yaliyotufikia. Tunalo gazeti la Mwananchi, gazeti pia la Nipashe limetufikia, lakini bila kusahau gazeti la Jamhuri tunalo mezani kwetu, na pia gazeti la Jamvi la Habari. Nitakayekuongozea jazi hili ni mimi nahodha wako Ramadhan Jande. Tuanze moja kwa moja na gazeti la Mwananchi. Lenyewe lina habari inayosema utukutu wa Gaddafi katika chuo cha kijeshi, habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari kubwa inayosema mjadala kikokotoo wa Rindima, vyama vya wafanyakazi vyasisitiza kutobadilika, wasema mfanyakazi aachwe afurahie mafao. Habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa 4. Shahidi aeleza Sabaya vijana wake walivyowavamia ofisini. Habari hii unaikuta kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inayosema joto makada CCM kumrithi Ole Nasha. Habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa 2. Msimamo wa Samia kwa Ded Longido. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia kuna habari inayosema wahitimu vyuo vikuu nchini wanavyogeukia ufundi simu. Habari unayoipata kwenye ukurasa wa 11 wa gazeti la Mwananchi. Nikiliacha gazeti la Mwananchi na likamata gazeti la Jamhuri, lenyewe lina habari kubwa inayosema waliomzamisha Ole Sabaya, mashahidi wazungumza na Jamhuri walieleza ya moyoni. Wamsifu Rais Samia kurejesha utawala wa sheria nchini, wataka wateule wapate fundisho kwani ipo siku yatawakuta. Gazeti la Jamhuri lilikuwa la kwanza kufichua uovu wake. Habari hii unaipata kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia kuna habari inayosema Maulid ni jukwaa la kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 19. Barua kutoka Keko yenyewe yasema kifungu cha sheria chatumika kukandamiza tuhumiwa. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 17. Pia kuna habari inayosema Sengerema wamjaribu Rais Samia. Habari hii utaikuta kwenye ukurasa wa 3. Walaani matamshi ya mchungaji Munishi. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamhuri. NMB PSSSF kunusuru wastaafu kutapeliwa. Habari hii ipo kwenye ukurasa wa 12. Jinsi upepo wa kisiasa unavyowatikisa wanasiasa. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 14. Sasa nalikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo. Lenyewe lina habari kubwa inayosema muonekano maisha mapya ya Ole Sabaya, mashahidi waomba atoe barakoa kumtambua. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 2 na ukurasa wa 19. Pia kuna habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 4 yenyewe yasema Samia ajivunia safari za nje. Na pia kuna habari kutoka kwenye ukurasa huo huo wa 4 yenyewe yasema TANROADS yabanwa matumizi bilioni 600. Pia kuna habari inayosema waziri wa Ufaransa kutua nchini kiutalii. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 5. Wamachinga waongezewe siku 12 Dar es Salaam, Samia apongeza. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 3. Chanjo Johnson Johnson kuisha ndani ya wiki moja. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Sasa nalikamata gazeti lako la Jamvi la Habari kwa siku hii ya leo. Lenyewe lina habari kubwa inayosema kishindo cha Rais Samia Arusha, vijiji vyote 133 kufikiwa na umeme ifikapo Disemba mwakani, eneo la Longido kuwa na maji kufikia Disemba mwaka huu, migogoro ya ardhi na maeneo ya mifugo kutafutiwa ufumbuzi.
haraka. Barabara kufanyiwa ukarabati kwa viwango vya lami na changarawe. Pia kuna habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akizindua mradi mkubwa wa maji safi na salama Longido mkoani Arusha jana. Rais Samia yupo mkoani Arusha akiendelea na ziara yake ya kikazi kutembelea na kukagua na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo ya wananchi mkoani Arusha. Pia kuna habari inayosema aliyoporwa ardhi atishwa, ni baada ya kukataa kupozwa pesa ili aachane na kudai mali yake, aambiwa akae kwa kutulia, vinginevyo atashughulikiwa. Yadaiwa kuundiwa zengwe la kufunguliwa kesi, vitisho vya maisha na kufilisiwa. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa pili. Tukiachana na habari hiyo, pia kuna habari inayosema NEC yatangaza Desemba 11 uchaguzi mdogo Ngorongoro. Habari hii ipo kwenye ukurasa wa 5. Wamachinga da waongezewe siku 12 kuhama, ni kauli yake Rais Samia. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Kabudi anena asema umakini unahitajika kesi za ujangili. Habari hii unaipata kwenye ukurasa wa 3 wa Jamvi la Habari. Na hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha kurasa za magazeti kwa siku hii ya leo, na tukutane tena siku ijayo. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kitufe cha notification ili uweze kuwa kwanza kupata habari mbalimbali kutokea hapa AQ Online TV. Lakini pia usiache kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram @AQ Online TV, Twitter @AQ Online TV na pia Facebook @AQ Online TV. Jina langu ni Ramadhani Jande.